Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeendelea tena na mazoezi hapa mjini Limbe, Cameroon, ya kujiandaa na mchezo wa pili wa kundi D dhidi ya Namibia, ambapo mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Limbe Omnisport siku ya Jumamosi ya Januari 23. Lakini cha kushangaza, baada ya kushindwa kuongea na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars jana baada ya kupoteza katika mchezo dhidi ya Zambia, leo tumemtafuta tena, lakini hali imeonekana kuwa ngumu. Hatujui nini kinaendelea katika kambi ya timu ya taifa ya Tanzania na kwa nini imekataa kuzungumza, lakini taarifa ambazo sizo rasmi inasemekana pia technical bench wote wamezuiwa kuzungumza na haijulikani sababu hasa ni nini ambapo kinaendelea au nini, lakini bado tunaendelea kufanya jitihada za kutafuta uwezekano wa kuzungumza na kocha mkuu Etienne Ndayiragije. Hata hivyo, pamoja na hayo, mazoezi ya Taifa Stars ambayo yaliripotiwa yanaanza saa 1 kamili yamechelewa kwa zaidi ya lisali moja, tukiwa tunaambiwa kuna kikao cha ndani kinaendelea ambacho kimsingi hatujajua hasa kinalenga nini, huku wengine wakidai inawezekana anakwepa kuongea na waandishi wa habari ambao waandishi wa habari wa mataifa mengine kiasi kwamba wamesubiria hapa na kuondoka baada ya kikosi kutoka kwa muda muafaka ambao umeuzoea. Kutoka Limbe, Kameruni, mimi naitwa Ramadhani Mwelondo wa Ayo TV.
Hiyo jezi ya timu ya taifa. Unakuja timu ya taifa hivi tena nje unavaa mzigo.
Unajua mfano
Umejivunjia.
Waziri Mazi. Unajua Waziri Mazi yule kazaliwa mwaka 80. Mwaka 80 wakati Waziri anazaliwa yule baba yake anamwambia Madaraka Selemani, nisindikize hospitali mke wangu kajifungua. Ni mtoto mwenyewe Waziri. Mwaka 2007 sijui 2006 hivi, 2006 2005 sina yangu. Yanga anamzungumzia kapteni Simba, Waziri anamzungumzia Waziri anamwambia Madaraka
Wanaingia wote. Lazima muombe nao sana. Ndio maana unaona hata
Sasa hivi bado
Konda sasa hivi.
Vipi?
Lakini sio hata.